Sometimes you can't even understand what's going on. You can't. Kwa nini? Kwa sababu, ebu niwaulize tu. Is Director J and Bella serious in what they are doing? Are they serious? Huh? Director J, what are you doing? Are you serious? Very serious? Hehe. Sidhani. Sidhani kama uko serious at all. Jana ukikuwa live mkienda msituni pale, tulikuuliza, the first question was, Director, uko na security? Ukatujibu maofisa uko nao na hawataki kuonekana wapi? Kwa kamera. Si ulituambia hivyo? Hawataki kuonekana kwa kamera. Tukasema it's okay. Na tukakuuliza uko na pasta? Hatukusikia jibu. Ama mimi ndio sikusikia. Remember that mission is spiritually. Spiritually. You must have a pastor. Uende na pastor kwa hiyo mission. Si yako peke yako. Si ya makarau peke yao. Uende na pastor. Kama Pastor Nancy hayuko karibu, tafuta hata Pastor Joshua, tafuta hata Pastor Elijah, Ama hata Kolu Riaga. Si wewe ndio unataka usaidizi? Yeah, tafuta, watafute. Mtu atajuaje uko na shida kabla hujamwambia? Kabla hujaambia mtu uko na shida, atajuaje? Sio kila mtu anakufollow. Sio kila mtu anawatch video zako. You made a very big mistake. Unaenda na mtoto kwa mission usiku na unamwacha kwa gari. Why? Yaani Bella, wewe hauna rafiki. Director J, hauna rafiki. Kwa sababu kama ungekuwa na rafiki, ungeenda na Jayden kwa rafiki yako mwambie, naenda mission. Please, nisaidie, lala na wacha Jayden alale hapa kwako. For today, wacha Jayden alala hapa kwako. Naenda mission. Hauna rafiki mwenye ungeachia Jayden? Nakumbuka Jayden, hiyo mission mnaenda ni ya waganga. Mnaenda kudili na waganga. Waganga walienda na Lucky Mombasa. Hawako hapo penye mnaenda. Ama hamkuona Mofa akipea waganga mtoto na waganga wakasema wameenda naye Mombasa. Waganga walisema Lucky ameenda kukaa na mababu Mombasa. Mtoto mkitafuta mtafutie Mombasa. Si msituni penye mnaenda. Kama Mofa aliwatumia location, remember hana mtoto, alikuwa anataka nyinyi. Una believe aje vitu za Mofa anakuambia? How can you believe him? Ulikuwa una believe hivyo aje? Kirahisi hivyo. Here is spiritually. Spiritually. Very serious. This is a very serious thing, very, very serious case. Unaenda na mtoto kwa msitu. And then unamwacha ndani ya gari, umepark gari huko. Unamwacha ndani ati analala na ni usiku wa manane. Kwani hiyo gari yako ni imetengenezwa tu na machuma pekee? Uweze, utaniambia mtu anaweza gonganisha hizo vioo zipasuke na mtoto achukuliwe? Na remember vile umesimama na Jayden. Unataka rudi kwa waganga. Huyo wakimpata tena utaanza square one. Utaanza square one kumtafuta. Be serious with that mission, my friend. Be serious. It's not easy as you think. You need prayers. Maombi ndani ya hiyo mission ndio itafanya kila kitu. Jipange, ukienda mission jipange. Jipange. Hata sasa inaenda kufika mahali, hautaenda na huyo Bella mission. Bella, Mara mmefika mko kwa msitu. Huyu anaongea yake, huyu anasema hii, Jay anasema hii, twende huku, bibi anasema twende huku, Jay anasema tufanye hii, bibi anasema tufanye hii, tusifanye hii, bibi anasema tufanye hii. Yani confusion, confusion everywhere, confusion, confusion everywhere. Confusion. Hiyo mission ni prayers tu na kila kitu itakuwa sawa. Huyo Mofa mnatafuta ni nguvu za waganga ako nazo. Ni nguvu za waganga aliongezwa. Hata waliongeza live in camera live. Aliongezwa hizo nguvu za waganga mkiona. Sasa mnaenda wawili na mtu ako possessed. Will you manage? You need a pastor there. Hiyo mission mweke pastor ndani. Hata mkiwa na karau ni pastor anahitajika mostly. Mostly pastor. Pastor. Hiyo mission mjipange sawa sawa. Bure kama hampendi maisha yenu, pia nyinyi maisha yenu itakuwa hatarini. Mofa is possessed. Si mtu wa kawaida vile mnamuona ati mtu wa kawaida. Sikia kicheko chake cha kishetani. Ako ndani ya ushetani kabisa. Na kama ulikuwa spiritual, kama wewe ni mtu unaomba na ulikuwa spiritual, the first animal you met, you could have sensed something is wrong, is going to be wrong somewhere. Na heri hata mngerudi, mrudi kwa nyumba. You could have sensed. Hata isitoshe, penye mlikuwa mmepark gari, ule mtu wa pikipiki aliwaambia aje, huko penye mnaenda is dangerous, hakuko safe, sio kuzuri. Na nyinyi mliendelea tu kwenda. Hiyo ingewatokea. Mnaenda kudeal na mtu mwenye ako possessed na evil spirits. You can't manage. You need a pastor. Hata mkiwa na ofisa, you need a pastor. Mostly pastor. Vita hizi ni vita. Hizi vita hata maskari hawawezi. Kuweni na pastor, mtatoboa kila kitu. Kila kitu itakuwa tu sawa. Mtoto wenu atapatikana. But never go with that child in a mission. Msiende na Jayden kwa mission usiku yawa. Mnaenda na mtoto mission usiku. Hamkuwa mmejipangia hii mission. Hamkuwa mmejipanga. Hamkuwa mmejipanga kwa hii mission, Bella. Jay, tafuta marafiki zako. Kama huna doo ya karao, tafuta rafiki yako, hata wawili watatu, waambie wakusindikize kwa hiyo mission. Na ukuwe na pastor. Everything should be okay. Mofa yako tu ni Mofa na huyo gaidi wake, ni wawili tu. Ukienda tu na wanaume watatu, marafiki zako watatu, you can even arrest him, unaenda ombewa. But kumbuka mtoto wako hayuko na Mofa for now. Mtoto wako ako na waganga. So be spiritual. Spiritually alert is a good thing. Be spiritual. Be spiritually alert every time. Kama kuna danger, nakuambia haraka haraka. Inakuja kwa mind haraka haraka. Utatoboa. Penda maisha yako. Tunajua mtoto amepotea. Mofa ako na mtoto. But si Mofa ako na, alipea waganga mtoto. Ni pastor unahitaji na kama ni karau moja, muende mtafute nani? Huyo mtoto. Mtampata. Na hata mkiwa pale kwa msitu, wakati mmeanza kuomba, Mofa amesemaje? Si ametoroka? Hahitaji maombi. Nguvu za giza na maombi ni vitu mbili tofauti. Yaani Mungu na shetani, they are two different. Hawezi ambatana, haviwezi. Giza na mwangaza hakuna siku vitarhyme. No wonder Mofa alitoroka juu ya maombi. When you started praying, Mofa ran away. Hapo ndio inafaa mjue hii vita ni spiritual. Tafuteni pastor. Tafuta pastor, kila kitu itakuwa. Mnaendaje mission watu wawili na mtoto kwa gari amelala?
Ati mnaacha mtoto kwa gari mnaenda mission. Hey! My friends. Hapa hapana. Tafuteni njia ingine tafadhali. Look for another way to do this mission. You will accomplish it with right techniques. Si hivi hivi tu. Sio vile mnafikiria ati mnaenda tu wawili, mnapewa mtoto mnatoka. You have to fight. Na wewe utafight na nini je? Na maombi tu peke yake. Hiyo ndio itakusaidia. Maombi tu ndio itakusaidia, sio kitu ingine. Sawa? Ni hiyo tu. Ni hiyo tu peke yake. My people. Si leo ukiona hii video, so subscribe tu hapo, kakengele kengine kako tu hapo. Gonga tu, weka tu subscribe. And then you like the video. And then you share. Na hata kama uko na ka YouTube kako unataka kugrow kama mimi, so fanye tu hivyo na ucomment done and then mimi nikupitie. Kwa hivyo Jay, let God protect you. Mtoto atapatikana. Jay, Lucky hakuna kitu chamfanyikia. Lucky, hata aende kwa mababu waga, hata apelekwe ndani ya bahari, hakuna kitu itamfanyikia. Hakuna, Mungu ako na yeye. Hakuna. Hakuna. Keep praying. Everything shall be okay. Okay? Bye bye.